Rubaba TV.
Kwa maana ana jimbo lake ambalo analisimamia. Hivyo hivyo mkuu wa mkoa, eneo la mkoa kule, hilo ndilo jimbo lake la uchaguzi, ni jimbo la uteuzi ambalo Mheshimiwa Rais amemwamini kwayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tofauti na yale mema na mazuri aliyofanya Mheshimiwa Rais ambayo yalipaswa kusikika kule chini, wakuu wa mikoa hawa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wameshindwa kabisa kutekeleza wajibu wao kabisa kwa 100%, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe mifano michache na inafahamu na wewe unafuatilia mambo haya. Katika mikoa yote ambayo ndugu Makonda amekwenda, kuna maeneo alifika sehemu mpaka anamwambia, mfano kule Rukwa, anamwambia mkurugenzi kwamba sikuruhusu ambatana na mimi katika msafara wangu huu na kuacha hapa katika halmashauri yako utatue kwanza changamoto hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ziara ya ndugu Makonda hakuna majungu, hakuna kusubiri, ni hapa na hapa, mkuu wa mkoa hapo, wa wilaya hapo, mkurugenzi hapo, wananchi hapo. Jambo hili limefanyika, mkuu wa mkoa anasema ndio, mkurugenzi ndio, mkuu wa wilaya ndio, mmefanya nini? Wanabaki kupiga lolololo nyingi, lolololo nyingi, hakuna jambo lolote ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti wamelifanya kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Wote tunafahamu kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi ikiwa atasimama vizuri kumsaidia rais katika majukumu yake, huwezi kukutana na changamoto za miaka 10, changamoto za miaka 5. Hii ni hujuma ya moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwa wateule hao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu hujuma Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini ni kutokuwatendea haki wa Tanzania ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejitoa kwa moyo mweupe kuwatumikia na kuhakikisha changamoto zao, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Mheshimiwa Agnesa, Mheshimiwa Agnesa, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Benaya Kapinga.
zinatatuliwa.
Asante mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mchangiaji, anachangia vizuri kwa kumpongeza mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda kwamba anafanya kazi nzuri. Asante sana.
Mheshimiwa Agnesa, taarifa unaipokea? Malizia mchango wako pia, muda umeenda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sipokei taarifa, lakini hiyo taarifa yani ni kwamba unakidhalilisha hata chama chako, unadhalilisha serikali yenyewe. Hapa sio swala la Makonda anafanya kazi vizuri, hapa ni swala kwamba majukumu ambayo amekwenda kuyafanya ndugu Makonda, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni majukumu ya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, sio Makonda. Na sisi wapinzani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulivyoona ziara ya Makonda tulianza kuogopa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ametekeleza ilani ya chama chake. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana kwa wananchi. Kwa hivyo tulitegemea anakwenda kuelezea namna gani ilani ile imetekelezwa.
Asante sana Mheshimiwa Agnesa.
Matokeo yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, amekwenda kutatua kero za wananchi ambazo walipaswa kuzitatua.
Asante. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dakika moja tu, nusu dakika na kuomba.
Malizia sekunde 10 Mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, natambua tuko na waziri wa TAMISEMI, naona hayupo lakini manaibu wake wapo. Nafahamu mtakuja mbele hapa kuwind up kwa maana ya ninyi kuchangia. Ningependa kufahamu kama serikali kupitia TAMISEMI mmejifunza nini katika ziara hizi za Mheshimiwa Makonda na nini mnakwenda kufanya kuhakikisha wakuu wa mikoa hawa wa wilaya wanawajibishwa kikamilifu kwa sababu.
Asante sana. Asante sana.